Mungu wape mikiki mikiki wanaotafuta kiki kivipi unasema ilipi na wengi mashabiki. Hip hop sio tukuchana chana, nguzo nyingi sana unaweza kufanya na harakati zikasimama. Bisho usivunje heshima, vunja kabati, usifosi kupata jina, tafuta kwanza nafasi, so bahati. Kichwa kina mingi mikakati, kipaji na kujituma ndo vimeshika nafasi. Marafiki wanataka nisikike, marafiki wanataka mitani wakilishe, marafiki hao hao wapendi pesa nishike, wanafiki ndo kabisa wanatamani nife nisifike. Hii safari nyoyo zao ziridhike, Mungu niepushie mbali dua zao zisinifike. Nafanya muziki kwa mapenzi, so kisa nimekosa mishe za kuingiza vijisent, na so kama zikija sizipendi, na ndo maana kwenye show bila dou wasiendi, na sifanyi uletee tu wapenzi, nafanya kiwezekano niletee paka change. Eti wanasema mimi nawaanya, kumbe wao ndo wanahofia ninavyofanya. Eti na bana kila docho nimesimama, mbinu hawana, wamebaki tu kulalama. Maana kila nikipanga basi lazima nikusanye mashabiki shaz, na sila lilali wanachapa kazi, na ndo sababu inayofanya ni waache mbali. Mi nilishashindikana kwa game hii, mavitu huwa nafanya hawafikii, so hata wakilalama huwa sisikii, kozi mambo za kuzozana mimi sifagilii. Wanaonifuatilia na kunipigania mimi kupiga hatua ndo watachojivunia. Hawana pressure nami, si wananaminia ya kuwa naweza fanya vile wanatarajia. Nimewatangulia lia lia lia, wanashika mkia kia kia kia, wakizidi nichukia kia kia, ndivyo Mungu anazidi kunifungulia njia. Wanasikika wakilia lia lia lia, na siwezi kuwa huru mia mia mia. Nafasi walipatiwa wakashindwa zitumia, hacha habari iwe mbaya kila wakinisikia. Tia. Hey, Mo manukato ni habari mbaya. Habari mbaya kwao, habari mbaya kwao. Mo manukato ni habari mbaya. Habari mbaya kwao, habari mbaya kwao. Mo manukato ni habari mbaya. Habari mbaya kwao, habari mbaya kwao. Mo manukato.
Una hakika hawezi kuongea lolote?
Sidhani kama atasema. Na hata akisema mimi hanifahamu, kwa sababu kazi nilimpa mtu mwingine. Kwa yule ni kama chambo tu.
Okay. Kuna taarifa ninazo, lakini hujaniletea wewe.
Ni kweli. Nilipanga kukuletea hii taarifa baada ya hii kazi. Ana siku ya 3 toka amefariki. Alipigwa risasi 5 za kichwa na wakaacha ujumbe. Wataendelea kusaka mmoja baada ya mwingine.
Itakuwa na madhara kiasi gani upande wetu?
Haina madhara kwa upande wetu, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetufahamu.
Poa poa.
Vipi? Ameongea chochote?
Hajaongea, lakini na imani ataongea tu.
Kwa hiyo na mpango gani? Tunamsubiri yeye au tufanyeje?
Ngoja nimpigie mzee. Shit. Oh, hapatikani tena.
Mimi nilijua tu. Yule mzee tayari kashajua kabisa amemaliza kazi yake. Na ndio maana anakuzimia simu. Hataki hata kukupa hiyo pesa yako. Eh? Lakini mshikaji wangu umefanya ufala sana yani. Umefanya ufala uliopitiliza. Utafanyaje kazi bila kuchukua hata advance? Eh? Kweli? Yeye unakuwa kama mgeni kwenye kazi zetu mwanangu.
Poa. Kosa lishafanyika. Sikia. Kwenda kwa mzee pale. Cheki mazingira kama yupo. Alafu nisitue. Mimi ngoja nipambane na huyu fala kwanza. Atasema tu. Hauna semaje? Okay, tunaendelea. Nahitaji kujua ni nani na tunampata vipi.
Si nimekwambia sijui.
Nitegemea jibu la kipuuzi kama hilo.
Yaani muuni alokubuna mpiga ngumi kama hizi, alafu anategemea atoe siri. Wanchekesha. Kwanza sisi damu yesi hata zinatokea. Ah, mwili wangu naona kelele. Au unaona kipaji cha kuchekesha kupelekwa kwa mzungu.
Hapa. Hivi baba kabila gani? Mdoto unanipiga sikujibu chochote, bado unaendelea kunipiga. Eh? Wewe mwenzetu Mkuria wewe.
Okay. Kama bosi wako tu. Ukiwa tayari utaniambia.
Nipo tayari. Ni kiwembe. Maana shona nitakuta kizazi changu kisemvule. Sasa hivi hapa babangu yani swali lolote mbona nalitaka na kujibu.
Kiwembe. Kiwembe kafanyaje?
Ndio kaniagiza.
Nampata vipi?
Napajua kwake.
Hey, ndugu yangu, hebu samahani kidogo.
Bila samahani.
Naona unahangaika kuugonga huo mlango bila mafanikio. Ina maana wewe huna taarifa juu ya hii familia?
Hapana, sina taarifa yoyote. Kwani vipi?
Hii familia hapa imepatwa na msiba. Yaani mzee Mizengo amefariki. Sasa nashangaa wewe sijui ni mgeni kwenye huu mtaa mpaka wewe unagonga gonga hapo. Hivi ninavyokuambia ni siku ya tatu sasa. Wameenda zao huko mkoani kuzika. Wewe ni mgeni hapa au?
Hapana, mimi sio mgeni. Umesema mzee Mizengo kafariki?
Ndugu yangu, jaribu kuwa muelewa basi. Mzee Mizengo keshafariki. Na tena akafariki kwa kuuawa. Mwili wake ulikutwa ndani tu amepigwa risasi. Na hao wauaji walifanikiwa kuacha barua. Barua iliyokuwa ikielekeza kwamba yeye kaanzwa, lakini na wengine wote ambao ni maadui zao wote nao watauliwa. Sasa na mashaka na wewe.
Asante kwa taarifa ndugu yangu, asante.
Sijui hii ndio miuaji yenyewe hii au niliitie mwizi hili. Sasa we msiba mzito kama huu, mzee maarufu kiasi hiki, eti ushindwe kujua kwamba mtu kafariki, unakuja unagonga gonga geti.
Oh, oh. I wanna freak you, freak you tonight. Oh.
You, me never love nobody like you, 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 you. Umenipiga juu, juu, juu. Penzi lako tamu liko juu, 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 juu.
Me don't use Congo dice, you like that? Nikiji love dovi, do you like that? Pige pige sim, do you like that? Do you like that? Navyokuna nezo kanteka kwenye maya yako mimi nikawa mateka. Baby, yeah, yeah. Yeah, yeah. You listen when yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Na nampenda ni yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Kufa kuzikana na yeah, yeah.